One son and daughter to come and stand behind me. Waambia watoto yangu, one son and one daughter to come and stand behind me. It's too close. Sendahana. Songeza. Mtukufu Rais wetu wa Kenya, Dr. Ruto, ambaye ni mtoto ambaye namjua sana. Kabla sijasema yangu, ninakumbuka na pia atakumbuka pengine, wakati mmoja tulisoma misa katika Christ the King Bungoma, na tukakaa naye, nikamwambia siasa imefika, ninasikia nataka kuwa mkuu wa Kenya. Nikamwambia mimi nitakupa kura yangu, na niliposema nitakupa kura yangu, kweli watu wa Bungoma mlinipa heshima kubwa na mkasanya kura zaidi ya 300,000, tukamupa, ndiye akaweza kupata kio. Kwa hivyo Rais, Bungoma ni yako, wewe ni mtoto wangu na hawa watu wa Bungoma ni ndugu yako. Nitakuwa mfupi sana kwa mambo yangu. Kwanza nitajitambua mimi ni nani. Mimi wakati huu nina miaka 97, 97 years. Nashindia bibi yangu miaka 3 tu, na bado anatembea kama kijana. Na mniulize siri kwa sababu gani natembea hivi, ni ukicha polepole nitakwambia. Mtukufu Rais, mimi siku ya leo ni harusi yangu ya pili. Harusi yangu ya kwanza na bibi yangu ambaye Mungu amemchukua ilikuwa 1950 August 20, lakini kwa programu wameandika 21, lakini mimi mwenyewe najua ni 20 August 1950. Tumeishi na tumebarikiwa na watoto ambao nitataja. Pia mimi kama kwa familia yetu, ese, kwa age yetu esomo kinyikewe. Sijui somo kinyikewe, nilitahiriwa mwaka wa 46, 1946, nikiwa na miaka 19, na mwaka wa 1950 nikiwa 20 years nikaoa. Huyu bibi yangu, rafiki yangu ambaye ameenda, mimi nilikuwa mwalimu wake. Alafu nikamwacha akaenda Mumias kusoma kwa wakati ule wanaitwa Junior Secondary School, na tukaendelea. Alafu alikuwa amemaliza, ndio tukaenda tukaoana katika hali ya Kikristo ya Kikatholiki kule Kibabii Catholic Mission. Bibi wangu huyu alikuwa na nguvu kama yangu. Nasema hivyo kwa sababu alizaa mapacha safari nne. Sifikiri katika Kenya hii kuna mtu amepata mapacha safari nne kama mimi. Kwa hivyo mimi ni dume. Bila sijaendelea, nataka kuwakaribisha Speaker wa Uganda. Sisi Bwana President, ukoo yetu ambaye tunaitwa Babutu, 3/4 wako Uganda na 1/4 wako katika Kenya hapa.
Na pia nimesikia kwamba spika wa Uganda amekuja hapa na timu yake, na ningependa tu wasimame tu mahali walipo muwaone, baadaye sitaki kuficha maisha yangu kule Uganda. Mimi ni patron wa nchi ya Wagishu na Bukusu Kenya chapter. Mimi ndiye ninawaongoza. Kwa hivyo pia mimi ni mkubwa. Gavana wetu Lusaka ambaye alikuwa kijana wa shule ambaye nilikuwa Board of Governors, alipitia kwa mikono yangu. Na magavana wote ambao wamekuja hapa wakiongozwa na yeye, spika wetu Kenya ambaye ni mtoto yangu akiongoza maspikas wote ambao wametoka mbalimbali wakija hapa, ma MPs wote wa Bungoma, ma MPs wa nchi ya Uganda na nchi zingine zote ambao wamekuja hapa, na sasa namkaribisha. Mimi pia nimesoma, lakini wakati wa zamani hiyo ninajiita mimi nilikuwa ni msomi wa kipekee katika kijiji hiki. Ati mtu wa kwanza kuongea Kiingereza katika kijiji hiki ya Mukhweya ni mimi. Kwa sababu nataka mjue mimi ni mtu wa aina gani. Kwa siasa nimefanya siasa ya Kenya tangu 1957 wakati Moi walikuwa wa Kenya ya ukoloni ilitupa wa Afrika kuchagua wabunge wanane. Mimi nilikuwa chief campaign ya Masinde Muliro, ambaye Masinde Muliro kwa shule yetu St. Mary's Yala alikuwa my head prefect. Wengi mnamjua. Sitaki kuenda sana na sasa nawacha nirudi nyumbani. Mimi nimekaa katika Bungoma na watu wa Bungoma walinipa heshima wakati mmoja, nikachaguliwa nikawa member wa County Council ya Bungoma. Kwa hivyo mimi pia ni mwanasiasa. Pia nilikuwa mchezaji wa mpira, nilichezea timu ya Kenya mpaka national level. I was an athlete. Nilikimbia, I was a sprinter. Nilikuwa nakimbia 100 meters, 200 meters na zingine. Zikafanya nikatembea Eastern and Central Africa kwa michezo. Kwa hivyo hiyo ndiyo imenifanya mwili wangu kuwa kama nilivyo, michezo. Jambo ambalo lingine nataka kumwambia hata sana, muache kunywa pombe ya chang'aa ama pombe yeyote. Mkiona mtu anaanza kunywa chang'aa, mjua atavuta bangi. Kwa hivyo naambia vijana wajukuu yangu na vitukuu, muache kunywa pombe. Uende katika mashule musome. Ukishindwa kuendelea na elimu yako ya kawaida, uende kwa technical school. Pia utapata elimu kama ile ya secondary. Na ukienda kwa technical school kama yangu niliyoanzisha Kisiwa Technical hapa Bungoma, ambayo ilikuwa ya kwanza katika Bungoma District, ikafuatiwa na Matili, ambayo mtukufu Rais, nafikiri siku moja nilikuambia, lakini pengine umesahau, ina sasa wanafunzi 10,000 Katika kisiwa hapo, na nakuomba uinue, uipe daraja ya Kisiwa National Technical School. Ninakuomba kwa unyenyekevu. Ukitaka ututangazie hapa ni juu yako. Ukienda urudi Nairobi ndio tangaze ni juu yako.
Olomale kuje.
Ya mwisho,
Babana bo bale.
Ya mwisho, mimi Mungu alinipa watoto, bibi wangu wa kwanza watoto 15, bibi wangu wa pili watoto 15. Na Mungu amechukua wengine, wamebaki wachache tu. Moses atakujulisha namba ambao wamebaki. Mungu amechukua karibu nusu, na mimi nakubali. Mwishowe Mungu ameninyang'anya my darlings wote akaenda nao. Sasa nimebaki senior bachelor.
Papewe. Pape.
Na wacha na, lakini mnisikilize.
Lakini Sikiliza.
Mnisikilize. Kwa umri wangu huu, wasichana wengine wako hapa hata wanatamani hatuwache wawe bibi yangu. Mimi sitaki bibi yeyote.
Pape horie.
Uzuri wa wanawake nimeona. Sasa natafuta bibi wa nini? Si mimi sasa ambaye nimebaki ni watoto wangu wanilinde na serikali yangu ya Kenya na ya local government wanilinde. Sijui nitamaliza miaka mingapi, lakini my grandfather alikufa na 106 years. Na mimi naomba Mungu nifunje record ya kukaa hiyo. Asante sana. Asante, namkaribisha mkae vizuri. Asante.
Hey, this is powerful. Ah, very good. That's great. Tupigie baba makofi, mzee wa hekima sana. Upigie makofi tafadhali. Pigia mzee makofi akienda ku... Asante sana, tunaweza keti, Your Excellency. Nadhani wote mmesikia ushuhuda mzuri. Karibu sana Baba Askofu, karibu sana. Asante sana His Lordship Right Reverend Mark Kadima